Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel, Princess Winnie YouTube channel. And of course guys, najua mmenimiss, mumeulizia, nimewatesa sana, but guys, I'm sorry and I'm not going to do that again. From today I will be posting video after video, after video, video after video. And guys, my people, I want to cook something that I working habit and for my boys. Nataka kupika something yummy for them, okay? It's been a while since hata ni shoot nikipika. Nataka kupika nyeni, inaitwa, mimi naita kienyeji, nasikia watu wakiita nyeni whatever whatever, but kienyeji ni mix ya managu, sageti, terere, hizo vitu zote ya hizo mix zote minus sukuma. Okay, alafu na kienyeji moja kali mwecheche. Unaona? Acha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe isianguke. It's very hot. Kienyeji moja kali inaitwa engoho. Hmm? Kuku. Nasikia? Na ugali. Nasikia guys, na ugali. So wewe kaa tu penye umekaa, ongojea hii chakula iive uone. Usimwage mate sana. And my people, if you know you are a new subscriber, please to subscribe here to go there, subscribe to my YouTube channel, like the video, comment the video. Kama umependezwa na video zangu, just say it. Hmm? Okay? Just say it. And if you are a returning subscriber, guy, you guys, my people, I love you guys. Mwah! May God bless you. And guys, let's do this. Let's start cooking. And msisahau ugali ni gani? To 10 time. Sawa? Unasikia najiita nani? Princess Winnie to 10. So ugali ni to 10. Ukitaka chapati to 10. Ukitaka ugali ni to 10. Ongojea utaona hiyo ugali inakaaje, ndio utaniuliza hiyo to 10 inapatikana wapi? Duka yoyote tu inapatikana hiyo ugali. Let's go guys.
Mafuta unatumia gani?
Oh, nimesahau kusema. Oh my goodness. Fresh fry. Alafu usisahau Royco Mchuzi Mix inapatikana duka yoyote na ni bei imeshuka sana. Mnasema ati uchumi imepanda. Royco ni 5 bob. Jamani, alafu kuna cube imepanda imeenda 5 bob. Eh? Unataka kuteta na 5 bob nani? Oh, let's go. Let's go. Royco Mchuzi Mix. If you know, you know.
Hautumii coriander?
Hapana. Hizo natumia but sasa naonyesha hadi hizo. Kama ginger nilikuwa nimeweka ginger, garlic, hizo zote nishaweka. Ndio sasa lazima nichemshe nayo. Ndio kuku ni kienyeji inachemshwa sababu ni ngumu. Sio kama hizi kuku zingine. Then kuku kienyeji haitakiangi mambo mingi. Haitaki spices mingi jamani. Mm? Ile ladha kale kautamu.
Inakaa mademu wa kishagi.
Babe, utasema hivyo. Are you serious?
Ni kweli. Kuku kienyeji na mademu wa kishagi si ni kweli?
Lakini love, no, love, wacha tu nikwambie, wacha tu nikuulize.
Eh.
Anything ya kienyeji Inakuanga tamu.
Inakuanga supu.
Oh yeah.
No, inakuanga tamu. Sema tu kweli.
Like wewe.
Like I'm kienyeji, I'm very sweet and beautiful.
Like wewe.
Like imagine this kienyeji. I can just imagine it. Like kuku kienyeji.
Eh.
Hebu imagine ati kuku broiler.
Hata inanga ladha.
Me I'm not broiler. I'm not broiler. I'm not. So guys, let's cook.
Sio tamu.
Ai, mi nazichukia by the way. Nazichukia. So let's get cooking, guys. Let's get cooking.
Na bado mademu wa kishagi bado wako.
The love. Kwani tuko wapi?
Au makienyeji.
Siku ni shago.
Ah, sana sana wa kienyeji.
Unataka kusemaje? Just talk. Like just come true. Yani just talk. Don't mean no, just talk.
Mimi nauliza, mimi nauliza wa kishagi.
Kishagi wapi kwani huku ni si huku ni ushago?
Huku ni tao.
Oh.
Ai, Kanairo. Eh?
Baby, najua tu unataka kusema ati wademu wa huko kwetu.
Mimi sijasema wa kwenyu.
Si useme ikutoke.
Mimi sijasema wa kwenyu, ni wewe unasema.
Ushago ni wapi kwani?
Ushago ni na huku Western.
Babe, acha hizo. Ehe, unasikia eh? Unaenda Western. Ushago ni Western sasa. Hey.
Nyanza iko tao.
Ai. Unajua Kisumu wewe?
Kisumu ni tao.
By the way, love, I was thinking to nini? Hii holiday inakuja.
Eh.
To pay Kisumu a visit.
No problem.
Hayo tuangalie hiyo uchumi venye itakaa.
Tumekalia kwenda Kisumu bana tukakule samaki bigi. Bigi. Ai, alafu samaki za huko sasa ndio kienyeji.
Samaki maduong.
Ai, maduo.
Maduong maduong.
Maduo nilisema nataka kuanza kupea lesson za kuongea Kijaluo. Pesa hautaki kunifunza zenyu.
Ah, kwenda si unajua Kikuyu. Nani kwa nini haujui?
Kikuyu gani najua?
Ni nini haujui?
Wewe watu wasikusikia ati najua Kikuyu.
Eh, yenye.
Sijui.
Haujui aje.
Unanipendanga, si ndio?
Sana. Especially unajua how to cook.
Sasa nikikwambia kitu utafanya?
Like
Mafuta ni gani? Ati tuseme ati uchumi iko lakini mnasikia vizuri mnakula kitu kienyeji. Mwachane na sisi.
Kukienyeji ni zenye umechinja si ni yako? Kwani ni ya nani?
By the next time nitashoot kana nachinja kuku.
Kama last one.
Kama last time by the way.
Eh, na si mbaya.
Guys, msisahau tomorrow is my birthday. I will shoot about birthday too.
Hey, by the way, happy birthday in advance.
Tomorrow is my birthday. Umeona nani ameoa mde Mjaluo?
Na usmailie kamera. Nini? Usmailie kamera.
Sasa nakupika napika.
Ili chakula zikuwe tamu, sisi smailia pia. Eh? Usmailie hiyo chakula.
Kuna mtu aliambiwa aimbe hiyo wimbo.
Gani hiyo?
Watati. Hata mi siwezi imba bila ofa jamani. Eh, guys, siwezi imba.
Gani hiyo?
Ile ya watati sijui leo silali ni kukesha mtu ninawasha na choma. Hey, aliimba zake. Ah. Lakini hata mi siwezi imba bila ofa. Hey, ah, ah. Nilikuwa najaribu ilinishinda. So guys, chakula yetu iko ready na ndio hiyo chakula ya my father in law. Niliwaambia mtu wa kwanza kumpakulia huku kwangu ni father in law, then ndio sasa nipakulie baba mwenye nyumba, lakini mwenye boma kwanza. Sawa guys? Handi, shika food pelekea kuka. Umeniona? Umeiona? Mnaona hiyo chakula? Unaiona? Chris hauendi? So guys, jitayarishe. Jitayarishe. Time finally. Ugali ndio hiyo. Niliwaambia kwanza ni baba mwenye boma, alafu mwenye nyumba sasa. Sasa ni nini baba mama? Mama, si nimekupea nyama. Si nimekupea tu nyama vizuri. Hey, hey, hey. Hey, pika chakula tu nasikia. Unaona? Mwangalie hiyo mboga yangu vizuri. Weke kwa meza.
Yako.
Ah, ah. Wewe weka tu kwa meza. Bora muangalie si kama ile siku eh. Kwa kukaa kuna plate imebaki moja pale ya jana. Ya juzi I mean, si ndio? Yenye hapo kupea jana. Kesho ukienda ukuje nayo. Ya wanaweza kuja hapo, wanaweza kuja wajibebana tu. Wewe ndio kesho unataka miaka ngapi vile? Huh? Guys. That's yours. Guys, yeah, guys, mimi niweke chakula. Mimi siweki chakula kwa sahani sababu nataka supu.
What? Oh my God.
Supu na kasupu na kamboga na kamboga na kamboga na kamboga. Niongezea tu hapa. Taipikanisha. Chukua ugali. Chukua ugali, mimi nakuja. Leo muende na chakula yangu kama ile siku guys. Mulinitenda. Kitu napenda mnapea nyau kukule. Leo ni zika zika zi. Maji yako ikiwa mtaniwekea hii mboga dakika tu kidogo. So guys, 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 ni hivyo. Twende tukakule. Twende tukakule, tukakule, tukakule.
Kwa nini?
Itabidi ukule tu.
Utapika.
Itabidi ukule.
Sitaki.
Mbona?
Wewe, unaona hiyo muhaya uko nayo
Utapika.
Nipe nini?
ya kujifanyanga hapo kilia lia lia.
Nipe simu yangu, nipe simu yangu.
Hiyo. Eh?
No, we pray, we pray. Andy, pray for us.
Which provide as follows. 5. The President shall have the right.
The bread of life. Dear Lord and Father, thank you for this day, dear Lord and Father. Thank you for guiding us and protecting us through the whole day, dear Lord and Father. Protect us as we eat and supper, dear Lord and Father. No harm shall come upon us, O dear Lord and Father. Make them thrive in our body and make it benefits, O dear Lord and Father. In the mighty name of Jesus, protect us as we sleep tonight, O dear Lord and Father. No harm to come upon us, O dear Lord and Father. In the mighty name of Jesus, we do pray and give thanks. Amen.
Amen.
Ausikii tunaomba.
Weka tu.
That attaches to any exercise of
Wacha akae, wachana na yeye.
Ukose kukula. Eh? Ugonjeke venye ulikuwa umegonjeka. Mimi nitakupeleka hosi. Nitakuchukua hapa nikupeleke hosi. Si mchana ulikataa kwenda hosi? Ukakunywa dawa? Eh? And then ukatae kukula.
Holding that during the process of removal, both the right in the present proceedings.
Hebu onja hiyo chakula. Onja hiyo shughuli na
Mimi ni mgonjwa.
Najua baby. Come, come baby. Kuja hapa nikulishe kidogo kidogo.
Of natural justice, and that courts will not interfere with the merits of Parliament's decision unless a violation of fair hearing, rights or procedural impropriety is established.
Kidogo kidogo tu baby.
These two propositions together define both the standard the Senate was required to meet and the scope of this court supervisory jurisdiction in assessing whether it did so. Against that framework, we turn to the specific circumstances of the
Niambia ati hauna Hauna hizo ile earphone.
Kuna sijui penye iko, sio earphone.
present case. It is clear that during the proceedings, the National Assembly, as the prosecuting party in the Senate proceedings, presented its case witnesses who were examined in chief and subjected to cross-examination in the full and formal sense of adversarial proceedings.
Earpods. Earphones sina. Guys, hiyo mboga. Hawataki kuniambia ni tamu. But najua.
Unakulia kwa karai?
There is no controversy about this fact. The petitioners contend that the Senate
Mtu wangu. Unakulia kwa karai?
Nilikuwa nataka supu.
the adjournment application denied His Excellency Gachagua equality of arms and
Yeah.
Hiyo sio karai.
of the law by preventing him from participating in the oral proceedings at the precise date when his own was to be led.
Nikupe ingine? Nataka kuku. Hiyo yako ni kubwa ama tu exchange?
The constitutional right to equality of arms has been expressed
Nataka nyama?
Project Limited versus Presbyterian Church of
Nataka nyama? Last time ulichukua kukula ukapea pusi. Tunakuogopa.
I quote, "Fair trial in civil cases includes the right of access to a court, the right to be heard by entirety, Its witnesses had testified,
Nini ni yako?
Shida, nakunywa tu.
been examined, and cross-examined. His Excellency Gachagua had not completed his.
Mimi naweza msaidia mama.
It was at that precise point of
Kwa nimeweka maziwa?
Unasikia venye hiyo mboga ni tamu?
procedural imbalance, with the failed
Kwa nimeweka maziwa?
Ah ah.
Ah ah, nauliza swali.
Na wewe unasikia venye hiyo mboga ni tamu?
in favor of
Hadi hiyo mboga
Nauliza swali.
that the Senate refused the
unaisikiaje? Achana na kuku, hiyo mboga.
Mtamu.
adjournment and proceeded
Very sweet.
That is not a case of a party who was heard and then
I know. What?
It is a case of a party who was prevented from completing his hearing after his opponent had completed his.
Come you eat your food. Come.
Nipo
What we heard the petitioners to was that Excellency Gachagua critically was not merely a
Eh, hiyo mboga ni tamu. Hata mtu sasa hawezi kula kuku.
Mimi nakula kuku.
respondent who had filed documentary evidence. He was, on the uncontroverted evidence before this court, his own sole witness.
Kwacha kwanza nakupea. Kidogo. Naona nakupea madogo.
He was the only person to speak to the facts from his own perspective, give a first-hand account of the
Mboga inakupea vitamin. Hapa tunakula nini na nini?
Ugali, mboga na nyama na kuku.
allegations before him, and submit himself for cross-examination
Nini na nini?
Na kuku ni
in a manner that would have
Carbohydrates, vitamin na protein.
Good.
allowed the
Na?
Ni balance diet, si ndio?
respondent his credibility priority.
Mm.
Hatuna kuku nini?
The respondent relied on the Court of
Kuku nini?
Nyama.
Appeal's decision in Kenya Revenue Authority versus Murgani Attorney General decision for the proposition that fairness does require an oral hearing, and that he achieved the degree of fairness appropriate to its task, the manner in
Ati leo silali, nikukesha mitungi na washa na choma. Unaanza kuwasha leo.
Unauma.
which it was a matter for its own
Uma ya dadi pia. Wacha
Sitaki kuumisha.
interpretation judgment.
ushikiwe. Anapenda ngozi.
Drawing on Local Government Board versus Aldrich, another case Rajab versus Revenue Commission and R versus Immigration Tribunal.
Mimi hata nikienda, unajua sasa wacha nikuambie love. Ati home sasa kwetu. Ati kuna party ya mzae, kuna party ya sijui nini, mtoto afai kukula hii part.
The Court of Appeal in the Murgani case considered
Mi sasa umejua kwa kuku napenda hii part, alafu uniambie ati we hufai kukula hii part.
Ah!
may
Wewe ni mwanamke.
Mimi
constitutes a fair hearing.
Kama hutaki nikule kuku achana nayo.
We do accept that general principle as However, Murgani
Ati kuna part mtoto hafai kukula.
Mm.
Pia kuna age ukifika
examination and cross-examination.
Na ugali ya 210.
Having adopted proceedings, the Senate could not, at the
Sema.
Anafanya.
Mi sijui kufanya hivyo ugali. Hiyo inaweza enda.
Nataka kugonga hadi nayo.
Hiyo inaweza slap.
Unajua unafanya hiyo kugonga hadi nayo.
the
Wewe nyo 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 kuja ume hapa.
Ingine inafanywa hivyo no?
Was to apply standards
Tunaita utonje. Unaweka hivyo utonje, unachota nayo.
Na joto.
Wewe unajua?
Mm.
equality on terms irreconcilable with the constitutional
Mtu wangu nawapikianga. Simu sometimes muamke tu hivi mpige nduru.
Tupige nduru sababu ya.
Ya nawapikia vitamu.
Of the Senate proceedings of 17th
Wewe ni kazi yako ni?
Oh.
commenced
Kazi yako. Kazi yako ni? Hadi kazi ya huyu ni nini?
Baby, sweetie, ati my job is to cook for you.
Commenced
My job
H.P. Gachagua was
At least atasema ni
is to cook for you guys.
Not one of these senators disputed the illness.
kumhug.
They acknowledged it and then proceeded, notwithstanding that acknowledgement, to oppose the adjournment
That's not fair. What is my job in this house? Come we talk.
You need to hug me.
application. The circumstances must also be taken within the directions issued by the Speaker of
You see, Andy and Daddy is bullying me.
The Honorable Speaker stated in part as follows, I quote, "As this process is time-bound by the
They are telling me that my job is to cook. That they can't tell me thank you.
yeah.
Constitution to be concluded in not more than 10 days pursuant to Article 145 as read together with Article 150 of the Constitution, and noting that the provided for ends on Saturday the 19th
You agree with them? You agree? You agree with them? Okay. You love me? My work is to take you to school, hug you,
To cook.
of October 2024, the
Yeah.
To cook.
only window open to the Senate, if it is so obliged,
stream, go live, you TikTok, sindio? Yeah, that's my job.
And to cook.
No!
Nani anapikanga wewe?
Junior.
to adjournment by Council for the Deputy President
Imagine tutakuwa na kila siku mtu kila mtu anapika.
Sasa sikia.
Gazette Saturday the 19th of October
Mm.
Muzini baba bebe hivyo.
Mimi siku yangu sitakuanga na kuja.
as a further and final
Utakuwa unafanya nini? Unatubaia na huko nje.
Na
Hatukuli chakula ya nje.
Senators, ladies and gentlemen,
sina lala nje.
Kesho ni siku yako.
Mm-mm.
Kesho ni siku yako. Kesho siwezi pika na ni birthday yangu. Kesho unakuja unapika.
Sikuji.
We pika, we pika.
Mimi siwezi pika.
We pika.
Mimi sijui kupika.
We jua, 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 jua.
Ajue tu, si ndio?
Acha
This being a procedural matter, the motion, if carried, will result in the Speaker gazetting Saturday, the 19th of October 2024
Nimeshiba.
Mbona nyinyi kusi uone, mimi tu ndio naona.
as a sitting day to conclude the hearing and determination of this matter.
Mimi nimemchapa.
This being the last day allowed by the Constitution of Kenya for this
Nimewekewa food yake na huko tu akaenda akakula nene akuja na huko.
The Speaker's communication meant that it was in fact open to Senate to adjourn the sitting up to Saturday. The significance of that course of
Nakula doga.
Ndio hiyo ingine.
conduct cannot be overstated. The Senate, despite having the option to adjourn and having expressly acknowledged the incapacity of the party before it,
Tunaita hii ler. Unasikia?
Ler.
Leri tunaita ler.
to determine in his absence.
Ler ni vein.
That was not a proper exercise of constitutional discretion.
Mimi mnaita vein na nini?
It was negation.
Mkia?
We are convinced that had the Senate exercised its discretion genuinely,
Mkia. Vein. Tunaita tu ler hivi tu.
Unajua kulearn Kikuyu inakuwa much more easier juu utaelewa mbio.
and with the conscientious regard Excellency Gachagua, and had it directed
Sasa hebu sikia hiyo ya mkia. Muhia ama
Mkia.
Mkia na hizo leri utakuwa ushasahau.
Si ler ni rahisi sana ama ni sababu ya lugha yangu.
Unambiguously called for an adjournment to be granted at least to the next day. That conclusion is firmly supported by the
I'm full. Nitalala na sijaingia live.
In Kariuki versus Attorney General, a 2014 decision where the court held as follows, again I quote, while bearing in mind that
Kula sana inachukua energy.
And the food is so sweet.
whether to grant an adjournment or not
Ndio mnaonanga sikulangi usiku.
and appellate courts are
Ay, lakini sisi
Sasa leo ungekula.
Bai aje.
Leo ungekula.
Nipike kuku kienyeji alafu nika ai. Eh.
Nevertheless, it must never be forgotten that the right to an adjournment to enable a party to adequately prepare his or her case in a criminal trial is underpinned by no less an instrument than the Constitution.
Ona yangu.
The authority cited above the exercise of discretion
Ati unapewa mguu.
Kupea go.
to grant or refuse an adjournment in a civil
Mbona mpei chakula?
Hataki.
dispute. We are of the opinion that although the same principles are relevant in
Si ni nyinyi mmesema kazi yangu ni kupika. Sio hata nyinyi mmuulize.
adjournment of criminal trials, nevertheless, because of the constitutional basis of that right and the potential impact on a citizen's liberty, the court is obliged to be more circumspect in rejecting an application for adjournment and to specifically
Eh. Anacheka.
Tena wao acheke.
consider whether denial of such a right guaranteed by the Constitution would result in miscarriage of justice. In denying the appellant's
Unaweza nini hapo?
Kuja ukule.
application for adjournment, the court martial in that particular case also did not address its mind to the critical question of whether denial of the adjournment would
Nauliza nini?
Utamu ya kuku ni ukunywe supu.
In Job Kabanda
Kwani huku ni Gishagi?
Services Limited and another, that is the Court of Appeal was emphatic that where, amongst others, a judge fails to apply his to the question whether a miscarriage of justice might be occasioned to a party who is refused an adjournment, that would constitute
Hii yangu ni ya kesho morning breakfast. Si nyinyi hamyuko. Acha nionje hivyo kidogo. Kwanza hiyo pilipili ina taste kiumbali vizuri.
which an appellate
Mtu hawezi notice ukimaliza unaisikia.
entitled to interfere with the exercise of jurisdiction.
Which one?
Close of quote. We say so with the full appreciation of the non-derogable nature of the right to
Guys, muone ugali. Nawaambia ugali ni tamu wa msikii.
Ugali go.
constitutional
Ugali.
Kuja ukule. Kuja ukule kidogo.
is an absolute constitutional guarantee and its cannot be justified
Kuja ukule kidogo baby. Come, come sweetie. Unataka nikupeleke hospitali?
Kumbe naona venye nimejichafua hapa.
reference to any competing constitutional however weighty or pressing that
Unataka kesho nikufanyie birthday? Haya, kula. Ukikula kesho nakufanyia birthday. Usipokula hakuna birthday.
This finding becomes even more compelling when one considers the Senate's misdirection in its interpretation of Article
Umeshiba?
Mimi mwili mzima nitakupa roho, nitakupa
145(2)b. Senate appeared to
Love
pesa.
imagine that this was 10 days within which to dispense the
love, maliza chakula yako tutakosana.
Acha tukosane, nitakupa roho, nitakupa wewe.
impeachment hearing itself. Yet, the text and structure of that provision, according to us, make it clear that the 10-day period was
Sasa hebu ona venye umekula. Sitaki hivi.
Nakwambia usiku ukulangi sana.
intended to apply exclusively to the special committee rather than Senate.
Mbona umemaliza kuku? Mbona umemaliza kuku mzima mzima ati usiku mtu akuli sana?
We have addressed in detail our
Kuku.
Kuja nikulishe.
understanding of Articles 145(3)(b) and 145,
Hey!
Kuja ukule.
sub-article 4 to 6 in the preceding section of this judgment, and we do not propose to repeat that analysis again here.
Kesho make sure umerudi home ukakule.
Kondoma, kondoma.
Finally, we wish to make brief observations on the affidavit of Dr.
Ndio maana silishangi huyu, angalia. Angalia yani anakula ako pale ako pale ako pale.
Daniel Kibuka Gikonyo, sworn on the 28th of April 2026, which was admitted into evidence
Mimi nimechoka, mimi nataka kulala hata kidogo.
Nataka kulala.
by leave of this court and tested by cross-examination when Dr.
Unajua venye nimeshiba.
Gikonyo attended to give oral testimony.
Ni hii maziwa imekuwa huku wewe.
There is no doubt that the affidavit was not before the Senate on the 17th of October 2024 when the request for adjournment was made.
Sasa niangalia ni maji ya pale.
And on that ground, we do agree with Senate's submission that it could not have informed the House's determination at the time. The affidavit was additionally filed almost 2 years after the petitions were instituted, and no explanation was offered to us, including by Dr.
Bad manners, bad manners, okay?
Gikonyo himself, for that delay.
Mi nimeshiba jamani. Sasa mbona nimekula hivi?
For those reasons, we do not attribute significant positive to the proceedings.
Ah, acha tutoke. Guys, alafu chakula ndio hiyo ilikuwa yummy yummy.
The circumstances that we have analyzed were independently and collectively sufficient to warrant a reasoned
Wewe bado unakula? Okay. Bye guys, until the next video.